Vile nilipost hiyo video, kila mtu alikuwa anamtafuta.
The person who gave you hii namba ya UK, tunataka hebu mcall akueleze hii namba ametoa wapi. We have sick people on this app, guys. You have to be very careful. This app is for mental people.
WhatsApp ama?
Yeah, send me WhatsApp.
Sawa.
Mambo? Na kutafuta, njoo kwa live ya Nyako sai sai. Nasi upande, tuma request. Unakuja na jina gani, Unstoppable ama hiyo ingine? Hutaki kupanda, sasa tutajuaje ukweli? Because wanauliza.
Hii namba ametoa wapi?
Ngoja. Nipigie the wrong person. Guy. Maybe you can- Ache kunipigia simu.
Ni hiyo phone number ndo anasema ama ni phone number gani?
Different number.
8 288
Ngoja kidogo.
793 558.
Nani hiyo? Namba ya Kenya ni gani? Favored. 36. Yeah, it's the same number. 36. Yeah, it's the same number. It's the same number. Namba yenye inamwandikia ndio inakuandikia wewe. So it's the number ya UK, tunataka kujua imetoka wapi all of a sudden from all this conversation.
Yaki.
It is this, yeah.
Exactly, kwa sababu mi mbona nipeane namba yangu kama nimekuthreaten? Like I wouldn't threaten you and give out my number at the same time.
You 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 will never give your number. No.
Exactly.
It's not adding up. Someone is setting up this girl, Favored. Someone is setting her up 100%. Sasa
Presda ashiki simu.
mtu alikupatia namba ya udem. Mtu alikupatia namba ya udem nani? Favored.
Like unaweza kutusaidia na namba mwenye alikupatia, 'cause like at this point
No, no, no. Tunataka tumquestion hapa hapa, hakuna kwingine. Yeye ndiye analeta hii confusion yote. Why did this person give you a number? That is the first question.
Alafu unajua Nyako, like ni also itasaidia kujua like ni nani, ni kama mtu ananijua like intention yake na mimi, 'cause like mbona nifanyie hivyo?
People are sick. Na si nimesikia ukimwongelesha hapa, Favored. Si nimesikia ukimwongelesha hapa huyu mtu alikupea hiyo namba. Hey, apik hata pik si amesema anatuwatch. Favored.
Hebu kata hiyo simu, hata pick, kata hiyo simu, hata pick.
President kutumia namba yake kwa WhatsApp.
I have a question for you. Huyu mtu alikupatia hii namba ni nani? Who is this person?
Okay guys, ashiki simu but hiyo ni screenshot yenye aliongea na huyu dem ndo akampatia jana.
Lakini ni sawa, like haina shida, tusaide
Jana watu wengi walikuwa wanampigia. Okay,
Nine, wait,
nipatie namba
nani Wendy?
wait, wait.
yake.
Jana watu wangapi walikupigia simu jana?
Huyu mtu amekupatia hii namba ni nani? Who is this person?
That's what I want to know. Uniambie tu anaitwa nani, like I know kama namjua ama simjui.
Nine, we don't want to know the name first.
Umemute. Wewe ndo
Huyu mtu alikupatia hii namba ni nani? Favored. Who gave you the number?
Niko sawa.
Who gave you the number? Huh?
Guys, wenye mnasema tunajuana, tulikuwa kwa live wakati tulipata hii namba yake jana. Na mbona ni namba yake?
Nani alikupatia hii namba?
Na mbona ni namba yake?
I'm interested kwa mtu alikupatia.
Mimi udem simjui, sijaiongea na yeye, sijawahi, simjui.
I'm interested kujua nani alikupatia namba ya huyu dem. I'm interested in that. I want to know the background of that person first.
Ati sisikii kitu. Mnasemaje? President unasemaje? Nilikuwa sisikii.
Nauliza
Eh,
hii namba ya huyu dem. Mtu alikupatia namba ya huyu dem. Who is this person?
Huyu dem ni DCI Eldoret ama polisi Eldoret.
Like unajua namba yake, like at this point kama ni polisi, niambie tu namba yake or their name. Hata mi nikienda kwa polisi, like I report them, kwa sababu imagine venye uliweka namba yangu kwa TikTok yake.
Hauta report, hauta report. Mimi ndo ninakuripoti. Sasa wewe unaenda kuripoti nini na wewe unataka kuua mtoto wangu?
Ni sawa, ni sawa, you can report on your end, but at me venye nasema, like anasema like amenitarnish jina yangu, nimewekwa kwa TikTok yako, watu wamenitusi, like sijai kosea mtu mi, hata sijai kafanya vitu kaa hizo.
Ona Presida, huu dem si ati wametarnish jina yake. Hii ni chat na ni ndio hii amepeana namba yake ndio hii. Hata hizi ni screenshots zote.
But like swali tu ni nani alikupatia hiyo namba ya huyo mwenye alikutext akakwambia ni namba yangu?
Hiyo si important. Important nani anataka kuua mtoto wangu? I think that's the most important thing now.
Si sasa hivyo ndo tuta move the way forward, like useme nani alikupea namba, I'll go to the police, like cause police obviously can trace the account, like penye whoever texted the account.
Hebu mtu apande atatue hii kesi guys. Anybody who can talk about this issue akuje juu.
Hi guys.
Hi.
Hi.
So mimi najua sitetei Wendy, but I know her. She was my best maid at my wedding. When this story ilikutokea, alinitext akaniambia, "Hey Wendy, watu wananitext, random people are texting me." So if it is and I have known her for a very long time, many many since I came to the UK, ni alinisaidia kukuja huku. She would not hurt a fly. She would not hurt a fly. Hata nimecall Favor sahi nikamwambia kuna mtu ana frame Wendy. There is somebody who is framing Wendy.
Yeah. Someone is framing this girl.
Yes, somebody is framing her and ni mtu amemtumia namba ya Wendy.
Clearly.
Huyo 0737 ametumia Favored namba ya Wendy. Why? Because at the first akianza kumthreaten alitumia picha zake. If you post somebody's pictures, hata mtu akipost picha zangu, mtu atasema, "Oh, najua Wendy." There's obviously somebody who has her UK number.
Right. Yeah.
Obviously. So obviously kuna mtu amekuja akamwambia, "Oh, najua huyu msichana niko na namba yake ya UK ndio hii." That is what is happening because why would we
Favored, you are concentrating on the wrong person kwa hii kesi yako. This is not the person who want to hurt you. Somebody who wants to hurt you is closer than you think, and it is not this woman. I promise you. Mtu anataka kuhurt ako karibu na wewe, hata ukiambiwa ndio huyu hautaamini. Utanikumbuka siku moja. Protect your child. Protect mtoto wako. Mtu anataka kukuhurt sio mtu wako UK, ako hapo karibu na wewe.
And another thing, time yenye unasema Wendy alikuwa na kucall, Wendy alikuwa shift. So iwezi timelines hazimatch, unaona?
Stop focusing on this girl. You are going to lose direction on who wants to hurt you. Na saa zingine anaye kusaidia kutafuta mwizi ndio mwizi. We hujui binadamu hapa nje.
Lakini Nyako Favored anafaa tuambie username ya huyo DCI hapa TikTok juu ako hapa TikTok.
Tunamjua jana, si ulikuwa kwa live yangu? Abigail, hata thank God umepanda, siku kuona.
Na mbona hataki
Si jana ulikuwa kwa live, kila mtu akimpigia, kila mtu akimpigia mpaka ikapatikana, si ulikuwa?
But
Na mbona hataki kupanda?
sisi hatukuwa na tunataka kumjua.
Hebu mlete hapa. Kwa nini hataki kukuja hapa? Mbona hataki kukuja hapa kama ako legit? Mlete hapa.
Venye mmeanika tu namba ya mtu,
Unajua ni karao, maybe sijui ni karao ama ni nini, maybe ako shift, maybe ako nini, tumpe time atakuja tu.
Na si jana alikuwa live. Why not today?
Hata sahii ameongea naye kwa simu.
Why not today? Live si ni live tu.
Hapana, sasa hajaongea, hajashika simu. Wacha nimpigie tena.
Si mmeongea na yeye akakwambia ako kwa hii live ama sio huyo?
Eh, ndio huyo alisema ako
Huyo si muongo.
Ah, sio huyo.
Wewe msichana bado ni muongo, unadanganya nini na umeongea na yeye saa hii saa hii akakwambia ako kwa hii live?
kwa hii live.
Sikiza, sikiza, nimepiga wrong number akaniuliza unajua unaongea na nani?
Ah ah, sisi tumesikia akiongea. Ah, ona venye anadanganya na sisi tumesikia.
Nakwambia si ndo hii hapa, nimepiga hiyo namba Nyako, si ndo hii hapa.
Amesema ako kwa hii live na hataki kupanda. Sasa mbona unadanganya mpaka kitu chenye sisi wenyewe tumesikia?
Ona, Presda, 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 unaweza mute kidogo huyu nikaongea.
Yes. Yes.
Mute huyu Eve.
Yeah.
Maybe ni one of the people.
Okay.
Maybe she's one of the people, yeah.
Nimemmute.
So guys, ndo hii hapa ilikuwa 6:55 guys. Nataka niweke hii ninio huku muone. Ilikuwa 6:55 wakati nimepigia huyo, sikukuwa na glasses, ilikuwa ni wrong number. Sasa huyu wa juu ndo namcall saa hii. Huyu akasema ni Favor, niko hapo.
Hebu mcall akuje.
Yes.
Mcall.
Niko hapo kwa hiyo live yako, but unajua unaongea na nani? Ndo nikakata nikaangalia tena. Sawa guys.
Sawa, call the real person akuje.
Yeah.
Because we want answers for this girl.
Haya, nani rudisha Abigail hapa, rudisha Abigail hapa, alikuwa jana kwa live. Rudisha Abigail, nitasema ni nani hapa. Rudisha Abigail. Abigail, si unajua Unstoppable, si ilikuwa Unstoppable?
Yeah.
Ilikuwa Unstoppable, sasa ndio hivyo. Si ni Unstoppable?
Na si huyo Unstoppable jana ndo alikuwa ananipigia kwa WhatsApp pia.
Thank you, thank you. Si ni huyo Unstoppable alikupata, ndo alijifanya hi babe, how are you, akakuleta karibu mpaka ukapeana namba ya UK. Sasa President, umeona ni yeye.
Sikupeana namba yangu. I did not give out my number.
President, ngoja kidogo Wendy. Thank you so much President.
Namba ya Wendy ya Kenya si ya UK.
Ah ah, nyamazeni kidogo guys, tumeshafika. Mnisikize tafadhali. Mimi ndo ninaumia. Naomba mnisikize. Amesema si huyo Unstoppable ndo alinipigia. Kuna kitu mmeshika. Mimi nilipea Unstoppable. Guys, thank you so much. Mwende polepole. Nilipatia Unstoppable namba ya huu dem na watu wengine nikaweka namba yao. Unstoppable akasema wacheni nijaribu. Akaanza kujaribu kujaribu, akamleta karibu, hi babe, are you okay? Is everything okay? We are worried about you. Nini nini. Ndo Unstoppable huyu dem akamwambia kwa hiyo hiyo Nyako. Umesikia amesema huyu Unstoppable ndo alikuwa ananichat.
Si kwa hiyo namba, si hiyo na, Nyako, hiyo namba nimekutumia ya screenshot, hizo ndo namba zilikuwa zinanipigia jana na sikushika, niliziblock.
Hey.
Like so najaribu like kenye si tunataka kufind out ni nani alikupea namba yangu ndo to find out hiyo 36 ni nani.
Lakini hii namba inaisha na
Mwenye alinipea namba yako ni Unstoppable, ni Unstoppable ndo alinipea namba yako. Alichat na wewe akitaka ukuje kwa live. Unaona? Ukamwambia call me on this number na ukamblock. Presda ni huyo huyo Unstoppable mwenye yeye mwenyewe amesema.
Kumwambia unaona hapo part ya call me, hiyo part ya call me on this number siku text mtu yoyote, mi siku text anyone. Hizo screenshot zote za namba zote zenye walinipigia jana nimetumia Nyako na hakuna yenye nilirespond to.
Aya, sawa, tumia Presda chat yako na Unstoppable.
Sina chat yoyote kwa alikuwa anashinda kunipigia na nikakata, like hata
Hakuchat na yeye.
Favored, nani anaitwa
sikushika.
Ukamwambia yes.
Confession? Confession ni nani?
Mm?
Ona Abigail, siuongee. Jana ulikuwa kabisa, hata nani akikuja akituletea namba ya huyu wakiongea mpaka akaniambia Favor, angalia screenshot yako.
But sikuongea na
Ndio
Si hata yeye mwenyewe
huyo
nakuuliza na yeye
amesema uliongea
Unstoppable.
confession ni nani?
na Unstoppable. Eh?
Who is confession?
Si ucall hiyo namba ya 36 sahii tukiwa saizi live uone kama simu yake itaring.
Exactly.
That's what you should do.
Ni nani huyo?
Ipige sahii uone kama simu yake itaring.
Huyu dem jana vile amepatikana, Wendy alipopatikana jana hajanitukana tena, hajanitumia video calls. Mbona imestop?
Wewe umesema
Because the person is
Wakati amefika 36.
Sababu si
framing her.
That's my question.
mimi.
namba.
Anaframiwa. Kuna mtu anaframe Wendy. It's what I'm trying to tell you. Wendy would never hurt a fly.
Ametuambia DCI ndiye alipata hiyo namba. Sasa tena imekuwa ni unstoppable, tena imekuwa sijui. Since ametudanganya saa hii na amekuwa kwa call na tukasikia. Mimi msiamini huyu mama. Don't. Amekuwa kwa call saa hii tukisikia sisi wote. Saa hii ameruka hiyo maneno.
President niangushie huyu, president niangushie huyu hivi nakuomba.
Haezi niangusha, mi nimeodoreta hapa, wewe ndio utaangusha, wewe ndio utaangusha na unaleta maneno ya uongo hapa.
Atakuangusha. Hata kama wewe ni moderator atakuangusha because ni mtoto wangu life is at risk. Mtoto wangu ndo nadanganya aje president?
Eh, mtoto wako na huyu mwenye umepeana namba yake,
Nadanganya aje? Aya ngoja.
Eve, hebu ngoja ongee. Let her talk first. Yeah, talk, Favored.
Thank you President, thank you. Wewe Eva, mimi ni mtoto wangu amekuwa threatened, unaona? Huyu mama amenipigia hii, nimepiga hii simu sikuwa na glasses, mumeona hapa, nimepiga wrong number. Ndo huyu akaniambia niko kwa live yako, do you know who you are talking to? Ndo nikaangalia nikaona ninapiga hii namba hii ya 0707 hii badala ya hiyo ingine. Ndo nikapiga huyo mwingine. Ndio hii hapa.
asimuonyeshe tu polepole.
Sawa.
Yani, wacha niongee polepole, wacha niongee polepole please.
Sawa guys. Yeah. Ongea polepole lakini usiseme nimekudanganya hivi.
Yeah. Okay, umepiga simu ukaambia huyu kama anaweza kuja kwa hii live, akasema hawezi panda.
Please. Aya, wacha nimpigie, wacha nimpigie, wacha nimpigie, wacha nimpigie, ndio huyu, wacha nipige.
Wacha kidogo, wacha kidogo nimalize. Ah, wacha kidogo nimalize. Ndio ukamwambia kama huwezi panda tutajuaje? Wanataka kujua hiyo namba ulipata aje, ama hakusema hivyo? Tafadhali comment section.
Alafu ule akanijibu aje? Ule akanijibu aje?
Amemuuliza kama huwezi panda tutajua aje? Wanataka kujua vyenye ulipata hii namba. Si nime amesema please.
Thank you. Alafu akasema unajua unaongea na nani?
Hata tena.
Ndio nikaangalia.
Ah, sasa imerudi.
Ama hukusikia hiyo?
Ah ah.
Ama hukusikia hiyo?
Ah, hiyo hakusema, hiyo hakusema.
Aya, wacha nipige the first number yenye nimepiga ndio hii hapa.
Hebu ni mute. Let me mute.
Wacha nipige the first number yenye nimepiga, ndo akanambia do you know, naweka loudspeaker.
Ah, sasa ukituonyesha, hata ukituonyesha sisi tumesikia maneno yako na maneno yake kutoka kwa mdomo yake na yako. Sasa ya kutuonyesha hiyo sisi nini? Tumesikia sisi wote hapa kwa comment section mama. Mimi nakusikia.
Kama mmesikia ya mwisho akisema do you know the person you are talking to? Ndo nikaangalia namba.
Ah, hii hajasema, hii hajasema.
Umeona ama hujaona?
Unaona, angekwambia ile ya mara ya kwanza, mara ya kwanza ndiye angekuuliza.
Guys, aliniambia vile ako kwa mimi watu wananifollow wako kwa live yangu. Nimechukua simu nikapiga.
Mara ya kwanza ndiye angekuuliza akwambie unajua unaongea na nani. Chu ako kwa hii live anaona ni nini inaendelea na anajua mbona umempigia. Unaona? Ah, hiyo mara ya kwanza ndiye angekuambia
Halo? Nyamaza, nyamaza, halo? Nyamaza, halo? Yes.
wewe unapigia mtu mwingine.
Sasa hizi argument zote na wewe umenipigia wrong number.
Ndo basi hata at least hivyo unasikia. Wanang'ang'ana ati ni wewe sasa
Wewe uliongea na mimi because ulikuwa unanipatia direction.
ndo hivyo guys, huyu ni customer nilikuwa nampea direction, nimechukua nikapiga wrong number.
Na customer ako kwa hii live. Customer ako kwa hii live akijua hiyo kesi.
Kome, mimi sijui.
Kwani mimi customers wangu si wako kwa live yangu?
Nyako, let me mute.
Wewe Eva kama unijui mute tu.
Mtoa, wewe sikiza tu hizi story, let me just mute.
Koma, wale watu watafute nini, mwambie Nyako angalie hizo namba mbili. Hata Nyako ananijua na nachangiaga sana watoto na wale zile chakula anapika.
Guys, huyu mwenye nimepigia ni wrong number. Hata mtu yeyote akitaka hata nimscreenshotie. Ndo si record ziko hapa. I called the wrong number. Ndo akanambia do you know who you are talking to? Sawa. Mwenye anajua
Kwa hiyo ni swali ya kwanza alikuuliza before muongee, tungeelewa. But muongee mpaka mkamaliza.
si amepiga, ako kwa live yangu na amepiga.
Akasema yeye hataki kuja kwa live, akasema yeye hataki kuja kwa live. Ndio ukamuuliza sasa tutajua aje?
Presda, hata pengine ni huyu anataka kuniulia mtoto huyu Eve Presda.
Eh, ni sawa tu, mtoto wako tunamhurumia.
Kudanganya.
It's okay, tunahurumia mtoto but hurumia huyu mama mwingine umepeana namba yake imetembea kila mahali na una evidence eti yeye ndiye amekufanyia hivyo. Pia mwangalie, usiangalie wewe mwenyewe na mtoto wako. What about her? Atakuwa anasumbuliwa aje na simu? Pia yeye umsikize.
Mi niko na Eva kidogo na Favored. Hiyo namba yenye ilikuwa ina kuthreaten, si uipige sahii WhatsApp tusikie.
Msikuwe mnajifikiria nyinyi wenyewe, fikiria the other person as well.
Piga hiyo namba ya 0737 tusikie kama ni the same voice. Wendy, rudi live ndo waone si wewe.
Mimi hamtanitoa kwa huyo mpaka DCI aseme sio.
Naomba Nyako ambia huyo madam apige the correct number sasa. Tukiwa hapa tusikilie, uache kutupatia information ambayo inakaa kama ya third party. Piga saa hii hiyo namba. Saa hii tunasikia hapa, tuko hapa wote, piga.
Hapo sasa, ile ulipiga wrong number, sasa piga the correct one.
Sasa nipigie huo msichana guys, ama napigia nani? Napigia huo msichana mwenye alinithreaten ama?
Pigia msichana alikuthreaten.
Piga namba instead ya kuja kwa live. Unajua live ya Nyako, let me tell you, kama hujajua live ya Nyako, it's a public platform and a big one. Na kuomba upige hiyo namba uongee na loudspeaker. Wacha story mingi, piga sasa saa hii tukiwa hapa. Mimi Nyako, Wendy, Eve, Joffrey, Mam, Abigail and 6,000 people. Piga na usijafanya kutoroka toroka ama kuleta wazimu.
Huyo ndo alinithreaten. Napigia mwenye alinithreaten. Napigia mwenye sasa alinithreaten ndo huyo. Halo? Hello? Halo? Halo?
Nyako, nikwambia kitu na sijawahi kuambia.
Yeah, hizo namba mwenye alikuthreaten, hiyo namba iko tofauti na ile ulimpatia Nyako.
This girl atakupaka matope. Huyu msichana atakupaka, huyu mwanamke atakupaka matope.
Ni the same, ni the same, ni the same, ni the same.
Wacha nikwambie, wewe favored by Jesus, you are a liar. There's some point nimesikiza vizuri nikiwa chini, you are a liar. If you want to prove us wrong, prove us wrong. But as per this moment, 90 minutes, bado hatujaongeza added time, you are a liar. You are a liar. Na si uongo.
Peter, ni nini nimedanganya? Ni wapi nimedanganya? Peter, ni nini nimedanganya?
Wewe you are talking, you are a liar.
Amalaya, ni nini nimedanganya? What exactly have I lied, Peter?
Excuse me, excuse me, client. Come in the right way.
What exactly have I lied?
How are you, Mikora?
Okay, exactly what? Nani Peter? Peter, mimi sijuangi kutukanana. Kama unajaviri unafikiri nitatukanana na wewe, sina hiyo time. Okay. Okay. So niambie exactly nini nimedanganya? Wapi nimedanganya? Amalaya, ni wapi nimedanganya? Niambie.
Fanya hivi. Okay, wewe ni mkweli kabisa, nimekubali. Hebu tupatie OB. Leta OB kwanza.
Kuna kitu sielewi kama namba is the same number alimpatia Nyako na hiyo Nyako
Si ndo huyu ashiki, si ndo huyo nimepiga hapo ashiki.
na Nyako alipiga akashika.
No. Mi nilipewa namba ya UK. Na I wanted to know nani alitoa hii namba ya UK. That is my concern. Sijapewa jibu.
Nyako, tulia kidogo. Nyako, Nyako naomba yake hiyo OB hapa. OB kwanza haina, hebu tuoneshe stamp ya OB. Nionyeshe stamp ya OB. Stamp ya OB, stamp. OB ukiandikwa station yote iko na stamp.
Nani? Peter, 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 kama wewe unajua uko na connection, sikiza, kama uko na connection, si upige DI police station.
Iko na stamp ya OCS. Tupatie stamp ya OB, lazima ikuwe
Sasa
Nani?
na stamp.
nikupatie stamp na ndio hiyo bill nimepewa police station. Wewe Peter usinizingue please, okay?
Favored.
Ah, hiyo sio
Favored.
Mimi sijaua mtoto wangu.
hiyo ni karatasi kwa
Mimi si kama
Favored.
printed, please.
wewe Peter, please. Sijui kutukanana Peter.
Favored.
Sijui kutukanana please.
Favored. Pita, Pita nyamaza. Favored.
I need huyu mtu alikupatia hii namba ya UK.
Yes.
I need this person.
Huyu Peter mwenye anauanga mtoto wake akichangishiwa nafikiri mimi niko kama wewe Peter, usinizoee. Peter usinizoee wewe.
Nyamaza mamu.
Kwenda huko usinizoee. Usifikiri naweza nikaua mtoto wangu, mimi sijui kutukana na unasikia.
Nyamaza mamu, nyamaza kwanza, tukupeleke tena mtaratara huu.
Si upige Diani police station.
Wewe mwizi wa kawaida bado hujafika graduate yangu, tulia.
Kwenda huko.
Nyamaza mamu.
Mimi sijui kutukanana, mimi siuangi watoto Peter, please, okay? I'm so concerned about kids.
Wapi?
Leave me alone Peter.
Ah, ah, nyamaza mamu, nyamaza mamu, tuambie stamp iko wapi, ilipotea police station.
Wewe hizo kegi zako peleka huko, kegi zako peleka huko Peter. Kama umelipwa kegi zako peleka huko, okay?
Wewe sitakubali uharibu platform. Ah, ah, nyamaza mamu, tukupeleke na mtaratara huu, tuonyeshe stamp.
Kwani ni kwako? Sijakuja kwako Peter. Sasa nini nimedanganya nani?
Kama hakuna stamp, tulia
Si upige basi Diani kama ni uongo. Mimi naweza sema mtoto wangu ameuliwa.
kwanza. Pigia huyo mtu ulikuwa unapigia saa hii, si umpigie simu, pigia piga piga Nyako, uliza maswali.
Si platform yako, sio unanicommand, okay?
Peter, let her talk. Na, let her nini, wacha apigie huyo. Huyu mtu ametoa namba ya huyu dem, huyu ndio mtu ninamtaka.
Huyu mwenye ametoa namba ya huyu dem ashiki simu president na ni askari.
Yeah.
So maybe ako kwa duty, maybe ako kwa nini?
Hebu
Maybe nikupee namba but si ni mtu ako, ni askari, maybe ako ofisini.
hebu hebu huyu this hapo ndio kuna maneno. Mtu alitoa namba ya huyu dem, hapo ndio kuna maneno. You cannot just yeah, you cannot just go popping people's numbers, innocent people.
Kuna maneno kubwa kwa sababu alijuaje Favored anatafuta huyu dem ampatie namba ya huyu dem?
Huyu mwenye Mam Charlotte, thank you. Nilikuwa kwa live kwa wenye wameingia saizi guys, wenye amjui. Naweza nikarudilia mjue hii story ilianzia wapi kuliko mtu arukie. Ni sawa?
Story tumeisikia, but the person mwenye aliproduce hiyo namba ya UK huyo, eh?
Nyako, nataka uniweke big screen kidogo. Nyako, niweke big screen kidogo. Nyako, niweke big screen. OB inafaa kuwa hivi. Sawa. OB ikuwe na stamp mamu. Nyamaza mamu. OB inafaa kuwa na stamp mamu. OB inafaa kukaa hivi.
Kwani hiyo obi haina stamp? Hiyo obi yake haina stamp.
Hii yako hata unaweza toa haina stamp, mwambie atoe kama iko na stamp.
Favor, depo onyesha obi yako.
Hiyo yake haina.
Can you show it to us? Hiyo obi yako
Kuna stamp hapo.
haina stamp, haina stamp.
Wapi stamp mamu? Wapi stamp?
Hiyo ni River Road.
Haina stamp mamu.
Hey, wewe tuonyeshe stamp tafadhali, tuendelee mbele. Yeah, unaletaje kitu yenye haina stamp ma?
But at the end of the day mtakuja kusema tu, mtakuja kujutia.
Ah, no, not at the end of the day. At the end of the day umeharibia msichana mwingine maisha, umeharibia mama mwingine maisha.
Eh.
At the end of the day, yeah.
Na mtu UK hata Nyako
Sawa?
Of the day, so you don't care
unajua mtu hawezi badilisha namba bure ati aseme asubuhi ameamka amebadilisha namba.
at the end of the day.
Your number is your security, is your social security number. Your number is linked to your address. Mtu hawezi peana namba yake kama anatumia kuthreaten watu. It's a big case here.
Unasikia venye anatuambia at the end of the day, hata kama hii ni ya River Road nini, at the end of the day huu mama atahangaika, atakuwa anapigwa namba ovyo ovyo.
Utoe hizo picha zake, it's bad.
Ai,
So, sitatoa mpaka hii kesi iende, mpaka nijue nani anataka kuthreaten mtoto wangu, nani anataka kuua mtoto wangu.
but utajua ni
Sitatoa.
Namba ya mrembo umeweka huko surely.
yeye, mtoe kwanza, eh? Mtoe kwanza, ukijua ni yeye umrudishe.
Siwezi nikamtoa, siwezi nikamtoa, siwezi nikamtoa kwa sababu evidence zote niko nazo na chat nimewaonyesha, mtaki kuamini.
Umrudishe exactly.
Hii kama ni ya River Road, kwani ni police station ni hapa?
Nani msichana? Kama unajua huyu si umshtaki Kenya.
Favored, we cannot no, moment, ngoja.
Ah ah. Sasa
If case haiwezi kuwa valid mpaka mtu alitoa hiyo namba ajiexplain hiyo namba ametoa wapi na atuambie, atuhakikishie ni huyu dem ndiye anakuthreaten. Until that one is solved, this girl is still innocent.
Yes, toa picha zake.
thank you.
Yeah.
Sitoi, sitatoa picha.
Very true.
Kama ni stamp mnataka, kama mnataka stamp, maybe sijui hao polisi juu tulienda usiku.
Look at this one. Ah, huyo ni muongo wewe, unataka kuharibia huyu mama
Sijui kwa nini hawakuweka stamp.
Ona, ona Favored, ona Favored, si stamp.
nini maisha? Ni kama kuna mtu amekulipa umharibie maisha wewe.
Sikiza vile Nyako anasema. Nyako anasema vizuri sana mama.
Mwenye alikupatia namba ya huyu ndio tunataka kujua ni nani, kwa sababu maybe you people, you wanted to bull this lady.
Yes, ndio naona kuna mwenye wameshikana na yeye wanataka kuangamisha huyo mama.
You wanted to bull this lady. And again, wacha nikwambie Favored, unajua hapa hii platform ya
Ai,
Haya, Mam Charles, naomba kuuliza huu madam.
Nyako,
Kwa hiyo police station kuna kitu inaitwa IO. Favored, unajua IO ni nini?
Jibu Peter Kioi. Afadhali mtu mwingine aniulize. Wewe naivaa siwezi.
Ah, IO unajua ni nini?
Afadhali Mam Charlotte Nyako, but wewe siwezi nika.
Kuna mtu anaitwa IO kwa police station. Huyo mwenye ana handle kesi yako ni nani mamu? Tueleze mamu, ni nani?
Unajua upita na joke na ni story ya mtoto wangu wewe Peter wewe.
Talking, I am seeing your lies.
Obi inasema month gani? Hebu tuione tena.
Ni ya juzi.
Hebu tuione.
Hebu date ya hiyo nini Obi?
Guys, mi nimekumbuka nani Favored
Ndio hii guys,
Wacha aseme date.
simu.
date
Ngoja ngoja ngoja
Tulia,
19,
ngoja.
tulieni Mam Charlotte, Favored tulia.
guys, date 19.
Nimekumbuka ukipiga simu venye Eva anasema. Eva usiongee nikiongea, nielezee kwanza hapo kwa kupiga simu. Favored umepiga simu saa hii ukipigia DCI. Nikasikia ukisema utakuja na account gani ama ni account ya confession. Huyo madam akasema sikuji.
Ah, ah, unstoppable, unstoppable, unstoppable.
Umesema confession, umesema confession. Nani huyo anaitwa confession?
Acha nikusaidie Abigail.
Eh?
Akiongelea Unstoppable, Unstoppable is a cop on TikTok, is a constable.
Yes, Peter ni huyo, ni huyo,
Na
Tulia
ni huyo.
confession ni nani?
mamu, nyamaza mamu, I'm not supporting you.
Umesema umemuuliza utakuja na
It's okay,
Abigail tulia.
account gani ama ni ya
but ni huyo.
Nyamaza Abigail, Abigail tulia.
confession?
I know you don't support me, Peter, but it's that one.
Unstoppable, Unstoppable. Nyamaza nikueleze leo mamu. Unstoppable is a police on TikTok mwenye anakuanga constable na anakuanga area ya Pwani, na kazi yake mostly anadilingi na issues za kutembea usiku na kushika watu, na wewe una deal na criminal matter, criminal offense. Na kuuliza mamu, who is your IO? Who is your investigation officer? Nani?
Unstoppable ameingililia wapi kwa hii kesi kabla nikujibu? Jua unaruka na hata hujui Unstoppable ametokea wapi.
Nakuuliza, who is your IO? Who is your IO? Unaongelea sana sababu tuache hiyo. Nakuuliza, who is
Ah, ah, Nyako anataka Unstoppable. Nyako anataka Unstoppable hapa. Si unamjua Unstoppable, si umuite.
Ngoja, nataka kuona hiyo OB ni ya lini. Mbona inakaa imeandikwa Disemba?
Nyako, ukitaka Unstoppable nakuletea yeye hapa sahi.
Mbona OB imeandikwa Disemba?
Unstoppable nakuletea yeye sahi.
Nani kuna
Wewe ni mwongo. I swear. Hiyo weka kando, hiyo ni ya
hebu date ya hiyo OB.
Hebu ngoja,
cyber.
OB ni lini?
Haina haina stamp.
sioni date.
28 ama hebu onyesha hiyo OP tena. Hakuna 19 hapo. Hakuna 19 hapo.
Guys, wacheni kuconcentrate kwa OB. OB kama ni legit ama sio legit is not important. Mimi nataka mtu alirelease namba ya huyu dem, hiyo tu.
Huyo Unstoppable Nyako na huyu Peter anaongea sijui anaongea nini. Si anamjua.
Mtafute, look for her, bring her here. Huyo ndio ninamtaka.
Thank you. Thank you. Nampigia ashiki. Ndo nilikuwa nakutaka nikupatia hata wewe mwenyewe ujaribu kumpigia.
Huyo unstoppable ndio tunamtaka, huyo huyo.
Nyako nikwambie, wacha leo nikwambie Nyako. Relax guys. Nyako nikwambie, unaona Unstoppable anakuanga rafiki wa kuna kijana anaitwa kijana Afande, anakuanga rafiki wa Afande Deno.
Ameizimisha simu Feiba.
Tulia wewe mamu, tulia nikwambie, wewe unajifanya unajua sana. Anakuanga rafiki ya demu mwingine mwenye anavaanga dera, anakuanga Mombasa, anakuanga rafiki wa Roda mwenye anawania kiti ya kuwa women rep Kitui, na bado anakuanga rafiki wa kaka. Wewe ni kwa hao wote Unstoppable ameni text ameniambia hajui kesi yako. Sasa wewe nikuulize, si utuletee huyu Unstoppable wako ama upige simu sasa?
Peter tulia, Peter tulia. Wenye walikuwa hapa mumesikia call ya Favored.
Peter, si unipatie namba Unstoppable.
Msiseme nimeruka Favored, but Favored umesema confession.
Umesema ati hajui, si unipe namba Unstoppable.
Umepiga simu ukamuuliza utakuja na account gani ama ni ile yako ya confession. Wewe
Hivyo ndivyo amesema na ameruka hadi saa hii.
Yes. Favored, mi sipendi uongo, naongeanga ukweli. Leta confession hapa.
Na kuna kitu sielewi. Hii kesi ni ya kitambo sana, kwa sababu naona hapo 2025 na tuko
Ni ya juzi,
Amesema ni ya
2026.
ni ya juzi, ni ya juzi.
juzi na hapa wanaandika 2025. Hebu tuonyeshe hiyo pia hata kama Krista amesema.
Mbona hapo iko tere
Jamani, mbona ni ona presida, hawa watu wako tu hapa kunibocha. Nikupigie picha ya hii OB uangalie. Wanasema ati 2025. Wacha nikupigie saa hii.
Ni yako unatoa na kurudisha, kwani hauoni kuwa na miwani? I thought miwani mtu anaona kila kitu, lakini yako unatoa unarudisha, unatoa unarudisha, siweke constant. Na OB hatutaki kujua ni ya 2026, lakini tuambie tu ukweli, kama ni pesa tutatoa. Nyako kama ni deo tutatoa, lakini miwani yake itulii bana.
Wewe Peter, mimi si kama wewe wa kuombaomba pesa. Mimi si kama wewe wa kuombaomba pesa. Please Peter.
Wewe tulia kwanza, nywele zako zimesimama sana, tulia kuliko diki yangu. Simama, tuambie tu ukweli,
Ona Nyako, Nyako, wacha
tuambie
Yes.
nitakuja na
ukweli.
Peter, Peter, bite, bite, bite. Peter, don't do that.
Okay, sawa Nyako.
Peter, don't do that, please.
Presida, nimekutumia uangalie ni ya date gani.
Umetumia
Nimekutumia kwa WhatsApp.
Lakini Favored, si ulete confession hapa.
Sasa mbona wewe unang'ang'ana na confession na nimekwambia ni unstoppable? Kwani hii namba ni ya confession? Hii namba niko nayo ni ya confession.
Si tumesikia kwa phone call ukisema confession.
Mbona unang'ang'ana hivyo?
Ah ah, ah ah, mi sipendi uongo. Mlete hapa.
Ametaja Unstoppable na ni wa Mombasa, si wa Eldoret. Alo, na ninasema tena Unstoppable ni wa Mombasa, si wa Eldoret.
Okay, wacheni Unstoppable akuje, wacheni Unstoppable akuje kwa sababu ni unstoppable.
Na kwani anakuja na River sama?
Sasa mimi sijui si amezimisha simu.
Mlete hapa,
Tu umesema umempigia.
wacha nikupeleke polepole. Unstoppable si anakuanga na profile ya red, akawa amevaa uniform ama umepiga simu na akasema hapandi ama madam come straight bana, we will help you.
Kama unamjua, si ndio? Unstoppable, mtu mwenye anajua unstoppable si amuite basi hapa akuje. Mwenye anajua unstoppable si amuite.
Favored?
Watu kama hatuna business ya wewe ndio
Sasa hao watu walikuja kwa live yako jana, mbona wasikuje hapa leo?
ita watu wote.
Mbona wasikuje hapa leo?
Wako hapa.
Na si
Ako wapi?
Guys, kama mlikuwa kwa live yangu
wapande.
Kwa hapa
jana, kama mlikuwa kwa live yangu jana, mnaweza mkapanda mkasema tafadhali. Mimi si mtu wa mboka na siwezi joke na mtoto wangu.
Abigail alikuwa huko jana.
Mnasema ati hii OB ni fake. Sawa guys, ati juu haina stamp.
Haina stamp, haina stamp, haina stamp.
Mimi sijui kwa nini haina stamp. Sawa. But hiyo si big deal.
Abigail silikuwa kwa hiyo live sana. Alisema Eldoret, sahii tuko Mombasa, tuko sijui wapi. Tutafika Kisii sahii.
Ona nani Favored, Favored.
Wacha apande. Mimi jana sikutaka kupandisha watu guys. Nilipandisha Unstoppable kwanza na nani na naitwa nani?
Ngoja. Nyako, pandisha Wendy the perpetrator. Mpandishe.
Siwezi mpandisha, guest imejaa, nimemwambia comment.
Oh.
When
Guest iko na over 100 people, hata sijui wanataka nini.
Guys, msisikize chenye Peter anasema. Peter ako against me na mimi sijui kwa nini Peter ananichukia hivyo. Mimi sijakosea Peter. Peter ameruka ati oh, lete OB, nimeleta OB anasema haina nini.
Mimi nakuchukia kwa nini? You just come you help.
Wendy, tuma money gun
Okay.
Anasema ati
nikupandishe.
Ama
mboka. Guys, mimi mboka kuhusu nini surely? Mimi si mtu wa hizi drama.
nakuchukia juu ya favored by
Tuma money gun ama a
Mimi si
Jesus,
rose, something like that.
mtu wa hizi drama.
favored by Jesus. Wacha kudanganya about me. Kwanza number one, I've not even followed you. I don't know you. So, can you kindly stop saying mimi niko na shida na wewe? Number two, come straight and tell us what happened.
Unanitukana manywele zangu, unanitukana nini? It's okay Peter, it's okay.
Aya, ama tufanye hivi. Nyako, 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 allow her to start her story again.
Sitajibishana na wewe.
Twende pole pole. Okay, favored by Jesus. Twende pole pole, tueleze story yako sasa. Let's go.
Ndo huyo Nyako.
Haya, nimemweka.
nani
Nimemweka.
Basi.
So, nani Favored? Leta huyo dem alikupatia namba ya huyu dem. Huyo ndio niko na haja naye sana.
Presda nampigia simu mpaka sahii ako mteja Presda.
Huyo ni mkora, huyo ndio anawakosanisha, huyo ndio ako na hii maneno, sio huyu demu wa UK anamset up. Huyo mtu alikupatia hiyo namba ndio ako na hii maneno. Na the person, if at all somebody want to hurt your child for real, it is that person, sio huyu demu. Huyu ni mtu anakudivert.
Nyako, allow Nyako, kindly, Nyako pole. Allow this girl to tell her story afresh so that we can flow with it.
Yes.
Mwambie aanze story from one. That's it. So that we can go flow with it.
Ako hapa, si umuongeleshe, si ndio huyo?
Okay, Favor, tuambie story yako from 1 to Z. Hakuna mtu atakuinterrupt. Wewe ongea mpaka uchoke. Ukimaliza tutaanza kujudge. Thank you.
Mimi kama ingekuwa hii issue ati it's about my child, hata singekuwa hapa. Mimi Nyako rafiki yangu sijai kuja kwa hii live ati nikanini. Mimi nimepigia Nyako simu nikamwambia nisaidie, niko na issue.
Yeah, hii story ilikuwa serious until nimerealize ude mwingine
Unaona? Mimi sijawahi kuja hapa ati nichukue mboka ama nifanye nini, sina hiyo mimi.
si mboka, si mboka.
So nikaomba nikaambia Nyako, wewe uko na audience, inaweza ikafika au dem nikampata akaniokolea, nijue nani anataka kuua mtoto wangu.
Yeah. Na si tumemget, si ndio huyu? The girl you were looking for, si ndio huyu?
Juzi, yes, yes, thank you. Juzi, that is the date 13, ni date 13, ni date 19 guys, ni date 19. Juzi, leo ni Saturday, Friday, Tuesday, Thursday,
Leo ni tarehe 21.
leo ni 21.
Yeah, leo ni tarehe 21.
So juzi ambao ni Thursday, leo ni Saturday. Cause guys, mimi sijui juzi ni lini, ni Thursday. Mimi nilikuwa tuko na huyu dadangu.
Today is Saturday.
Yes. So ni juzi, si jana, juzi. Tulikuwa tumekaa na huyu dadangu, sasa yeye nataka kumrelease aende kwake. Nikachukua simu, kufungua simu, kitu ya kwanza nilipata ni message inaniambia huyu nitaua, huyu lazima niue, na sio mbali, ni huu mwaka. Unaona? Hai, nikashtuka, nikafungua, nikapata picha ya mtoto wangu, amenitumia picha ya mtoto wangu. Unaona, ni kama alimscreenshot na akamwandika hapo hivyo, huyu lazima niue. So nika
Wacha niwaonyeshe evidence vile hizo message zinakaa. Wacha niwaonyeshe. Let me show them hizo messages. These are the messages she got, guys. Aka freak out. So these are the messages she got.
Pata lini hizo messages?
Muulize. Unaona?
Nilizipata hiyo nilipata hiyo tarehe 19.
And the person setting her up anampatia namba ya huyu nani, huyu Mukabana. Hii namba ya UK. Na nini? Na TikTok ya ude mwingine. Mtu anataka kukua hawezi kukupatia information yake hivi just like that. Ndio hiyo message.
Yeah.
Huyu lazima ni make sure ako kwa kaburi. Hiyo ndio picha ya mtoi wake. Anataka kuua mtoi but ana frame somebody else. Ana frame huyu dem. Huyu ako hapa kwa guest. Au mtu anataka kuua mtoi wako anawezaje kukupatia namba yake ati namba yangu ndio hiyo? Really? Alafu anampoteza ati niko Germany.
Nyako, hakunipa namba yake.
Mtu anataka kuua mtoi wako ako Kenya na ni jirani yako na ni rafiki yako. Sawa? Ni rafiki yako, ni jirani yako na yuko Kenya. Hayuko Germany, hayuko UK, hayuko US. Ni rafiki yako, unaongea na yeye, mnakunywa na yeye pombe. This is what I'm telling you.
Ako na wivu na wewe.
Exactly. Sio mtu mwingine. Wewe una focus UK na mtu anataka kuua mtoto wako Anajua kwako, unacheka na yeye, mnapigiana simu. We unacheza na mademu wa Kenya, shauri yako. Na nowadays you don't make friends. Unafunga mlango na mtoto wako na ni hivyo. Siku hizi hakuna marafiki ati unachekacheka na mtu, unaambia mtu "Biashara yangu ya Diani iko hivi, bwana yangu ako hivi." Favored, you talk too much about yourself kwa hii app. You talk too much about yourself kwa hii app na itakuumiza, itakuumiza.
Nyako, naweza kaongea kidogo?
Yeah, talk.
Lakini kwa sababu like si understand venye alikuja kupost namba yangu like online, watu wakaanza kunipigia, like mbona hakutake hiyo initiative kunitext personally kwa account yangu ya TikTok
Eh, mtoi ni mzungu, mtoi ako mixed. Hawa ni mademu wa Mombasa guys.
kuniuliza kwa
Favored ni demu wa Diani.
Presida, wacha nikwambie, huyu msichana ametuambia, huyu mwenye alikuwa anamthreaten alikuwa anamwambia eti yeye anatafuta wasichana wadogo anapea huyo mzungu wake.
Yeah. That is not an excuse. No, no, no. That is not an excuse.
Ah, sasa hiyo ni kusema ni mtu mwenye wanajuana.
Si ndio?
Ya, kama anajua bwanako
Ni mtu anakaa naye kwa live zake kila siku.
ya, na yeye ajui huyu msichana mwenye amepeana namba yake. Yenye
Favored, juzi nimekuja kwa live yako, nasikia uko na marafiki, mumit, mkakunywe guarana, sijui nini. Favored, dunia ya saa hii, dunia ya saa hii ni wewe utajiadvise vile utaishi.
haiko hivyo. Atafute tu mtu mwenye anajua, mtu mwenye anajua bwanake. Huwezi niambia kuna mtu anatafutia bwanako wasichana, that means anakujua. Na huyu msichana umepeana namba yake umjui, amchawahi ongea, hawezi kuwa yeye.
Na unajua ameweka namba yangu hapo like bila permission yangu, kwa sababu imeni jeopardize. Like si vizuri kupeana information ya watu. Namba yangu saizi iko online, kila mtu ananipigia, watu walikuwa wananitext wakinitusi, like hiyo unajua like imeni damage emotionally
Si
Na Wendy,
kwa sababu like
poa
Wendy, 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 wewe umewahi ishi
haungeweka namba yangu hapo, eh?
poa
Mombasa?
Mimi like nimesha Mombasa nilikuanga nasoma like semester moja nilisoma Mombasa.
Ndio nasema hivi, mi nasema hivi, huyu mtu anakujua na anajua huyu. Sasa huyu mtu ako na namba yako ndo ndiye ametumia Yeah, mutual
Ni mutual friend.
Yeah.
friend.
Lakini mbona akafanya hivi? Kwa sababu like hiyo imeni damage emotionally, plus namba yangu iko hapo, like si right kuweka namba yangu. Mbona like ungekuja unitext personally uniambie like why are you doing this to me? Kwa sababu imagine
Na huyo ni mtu both of you mumemshinda katika maisha. Mtu ako above you hawezi kuwaharass hivi, ni mtu ako below nyinyi ndiye anawaharass hivi, both of you.
Na basi ni nani alimpatia hiyo namba? Kwa sababu mimi imeshani damage like
Si ni rafiki yenu, anawajua nyinyi wawili, anajua Favored na anakujua wewe,
but sasa si alimpatia, but sasa nani alimpatia hiyo namba ndo anitext mimi? Like tuna need ku find out ni nani alimpatia, kwa sababu mimi sasa
si ndio? Hiyo Favor amefavor na nampigia amekata kukuja.
basi atupatie hiyo namba kwa sababu
Huyo mwenye amekataa, huyu mwenye amepigia amekataa, ndio anatafuta mtoto wako. Kama unataka kujua mwenye alikupea namba ya huyo
na sasa
Ah, ona hiyo namba tunataka kujua mwenyewe saa hii.
demu, huyo huyo ndio huyo
Favored, unaweza peana hiyo namba tujue.
Mm.
Peana namba ya huyo dem alikupea namba ya huyu pia, ye
Yes,
Mimi sina siri,
pia watu wamharass.
tutajua hiyo namba iko registered under which name.
napeana juu mimi chenye nataka tu mwenye anataka kuniulia mtoto wangu, hiyo ndo nataka.
na
Sasa na
Favored, why are you protecting this
sasa tupatie hiyo
umeharibia mwenzako jina.
person mwenye alikupatia namba ya huyu?
namba.
Yes, you are protecting her.
No, I'm not protecting.
Why?
Namba yake ndio hii, namba ndio hii, namba ndio hii, namba ndio hii, namba ndio hii
Tupatie namba yake pia yeye tumharass. Kwani iko nini? Patia, give people the
Vile namba ya
079
number. Tell people the number.
huyu ako online, leta namba yake pia. Tunataka kumtafuta saa hii mpaka Safaricom mpaka Celtel.
Ako hapa.
Give us the number
Give us the
Thank you.
tumharass yeye pia.
number, kwani twende nalo
Aya, namba ndio hii 0793
Andikeni namba guys.
079
07
Hebu niandike.
93. But ni mteja, ni mteja.
9. Hiyo sio shida, we sema namba.
0793 45 45.
Yes.
Nani, Prezo, hiyo namba ya nani?
0793 45.
Unstoppable ama ni namba ya nani?
Eh, ni Unstoppable King Master, ni Unstoppable.
Inaisha na namba yake inaisha na?
Ninge unstoppable.
Yes, namba yake inaisha na niambie.
Hebu niambie inaisha 88 88.
Na mbona unasema iingii na inaingia? Ngojeni kwanza msikie.
Maybe ameni block, maybe sijui.
Ngoja. Wait.
King Master, ungewacha hii namba anasoma kwanza kama iko the
Kidogo tu mama
Hebu ngoja ngoja
same.
Charlotte, si amesema hiyo namba ingii.
ngoja Charlotte. Wait.
Si ndio hiyo namba inaingia?
Hebu piga piga.
Ni block.
Ndio hiyo namba inaingia, ndio hiyo.
Aya, ngoja niwawekee nini, wacha niwawekee nini muone kama inaingia. Let me put for you a video muone kama na call hiyo namba ikiingia.
Hata evidence ndio si ndio?
Kuna gumzo mitaani.
Unaweza kamwambia tafadhali atoe namba yangu.
Haya, kidogo tu, kidogo tu.
Kwa sababu
Si ndio hii namba? Ndio hii namba ya Unstoppable.
Toa namba yako mpaka nijue mwenye ameua, mwenye anataka kuua mtoto wangu.
Wait, ngoja.
Usiniambie nitoe namba. Hiyo ni kazi ya polisi.
ni sawa, usitoe kama hutaki kutoa, kwa sababu watu wananipigia, but ukifind out
Kidogo tu.
Oneni vile King Master amesave Unstoppable.
si hivyo.
Ndio hii. Hebu sikiza.
Wewe Wendy,
Si unaona inaingia?
wacha tujue Wendy saa hii. Siwezi toa kwanza.
Ni sawa, don't toa it, but
So wewe umeblokiwa because
Mimi
ujue ni like
ulitumika.
sasa
Umeona hiyo namba?
nikifind out to the bottom of it, like nitawasue kwa sababu you can't post my number hapo na sijafanya hivyo.
Ni yake.
Ebu nyinyi pia mnarukaruka, tulikuwa
wewe si
Ni sawa.
tunachukua namba, tunataka kujua jina, ndio sasa mmesaruka. Hata sijamaliza kuandika namba.
Malizia namba ya Unstoppable. Pia si tunataka kumharass.
Tupatie namba.
Situpatie namba jameni.
Haya, wacha niwasomee hiyo namba. Yeye anaweza soma wrong number hapo sasa juu amechanganyikiwa. Ni 07 93 45 82 88. 07 93 45 82 88.
Haki ni ukweli inapiga namba
Sawa sawa. Hiyo ndio namba yake, na hiyo namba inaingia, inamaanisha wewe umeblokiwa.
Nimeblokiwa ama napiga wrong number.
Eh, hapa hapo ndio kuna gumzo mitaani hapo kwa Unstoppable.
King Master.
Ah, wachani akuje, wachani ampigie akuje guys.
Niambie.
King Master, ebu piga hii namba yenye ilikuwa inamthreaten hiyo 0737. Mpatia King Master hiyo namba amcall.
Ah, ah, wacha tuende pole pole, wacha tuite Unstoppable. Tulia, wacha Unstoppable akuje.
Wewe mbona unamdefend tena? Si umesema wewe ndio uko na kesi, inamaanisha wewe pia uko kwa hii kitu. We Favor, wacha kutupeleka speed.
Thank you. Sawa.
Favor, ujielewi.
Yes.
Kitu ya kwanza, OB yako, OB yote inakuwa na stamp. Ulidanganywa na OB. Sawa sawa. Kitu ya pili, venye Prezo amekwambia, mtu mwenye ako karibu na wewe ndiye ako kwa hii mashtaka.
Exactly.
Na another thing,
Mumpigie, mumpigie akuje basi guys.
Sio mtu wa mbali, sio mtu wa UK, hapana.
Ni sawa, mi nataka mumpigie basi akuje, juu yenu inaingia, mumpigie.
namba gani unasema? Namba gani mnasema nipige sahi?
Hiyo ya 0737.
Aya, 07 07
Ngoja. Wait. 07 07
07 0793
93
45
45
0737 imeenda wapi?
82.
Wewe 0737 imeenda wapi?
82.
Ah, ah, we wacha, si ndo hii chat, si ndo hii chat.
Madam,
Sasa nini shida yenu guys?
0737 imeenda
Simwache akuje.
Pita, Pita, wacha niambie.
wapi?
Tunataka ya 0737.
Mbona mna interfere? Simwache akuje.
No, excuse me.
Juu hata mimi from the beginning nimepigia the wrong person.
What, Wendy, hapana hata kudanganywa hapa.
Hiyo namba umetupatia ni ya Karen Wabwire.
Where is 0737?
Guys, ndo hii hapa namba jamani, chat ndo hizi, chat ndo hizi.
Hiyo namba umetupatia ni ya Karen, ni ya Karen Wabwire.
Guys, Karen Wabwire, Karen Wabwire ni huyu mwenye amenithreaten 0737 ni mwenye mmeniambia nipigie mwenye alikuwa akinithreaten.
Wacha aseme nipige. Wacha tu aseme nipige.
Ndio ya 0737.
Ah, sasa tupe namba tena.
Na si hiyo namba ndio umetupatia?
Sasa hiyo
Ni ndio ya Karen Wabwire.
Ah, ah, hiyo ilikuwa ya huyo DCI.
hiyo ni ya huyu mwenye ananithreaten.
You guys, hapana.
Sasa tunasema ya Unstoppable.
Mimi sitakubali kudanganywa hapa. Wewe mwanamke, can you compose yourself and come up with a critical story?
Guys, guys, 0737 ni ya huyu mwenye ananithreaten.
Let a story, let wewe wewe wewe, excuse me, fanya hivi.
Ah, ah, simuite Unstoppable, simuite Unstoppable guys.
And why are we even having Airtel numbers here? Hauna ya Safaricom?
Ali nani Peter sijasikia story.
No, Peter, let me tell you something.
Peter mbona ananipeleka mbio?
Favored, wacha niseme kitu. You know, Peter, tuko
Hatutaki hizo, tunataka kitu iko straight. Wewe unataka kuanza kufanya Nyako achambwe asubuhi ama King Master ama Kioi kwa sababu ya kutetea ujinga. Wewe mwanamke kwanza, can you compose yourself?
Ah, mi najua hiyo namba. Ndio hii namba.
Know what you are saying here.
Acha niwape namba.
Otherwise, whatever you are saying here up to this moment is nonsense.
Ah, ah,
Come up with a true story.
Kuna kitu hapa. Let me say something guys. Let me ask something. Hakuna haja Favored utupeleke round round round. Tulikuuliza ni nani alikupatia namba ya UK.
Inaingia, ndio huyu anaingia, inaingia guys. Wacha nimpigie.
Watu 7.7 simu advice Favored atumie opportunity mtoto amwepeshe apewe asylum. Asante.
Nani Abigail, na asante, wewe ndio unataka kuua mtoto wangu, najua tu.
Kwani kila mtu anataka kuwa mtoto wako Favored?
Ni sawa tu, ni sawa. Unataka mtoto wangu achukuliwe, najua. But hatachukuliwa. Ndio hiyo namba.
Sasa nakusaidia uepeshe mtoto
Niepeshe mtoto wapi? Mbona niepeshe mtoto wangu? Mbona mwenye anataka kuua mtoto wangu asishikwe?
asiuliwe. Sasa kama hatuoni muuaji Favored.
Hapana. Guys, okay. 8 7. I love views, I love likes, I love everything. But because of the Leicester in this life, let me get off. Wewe mama, endelea kudanganyana. Bye.
Nani Favored?
Guys, Unstoppable achukui simu yangu.
Favored.
Mama Charlotte, Unstoppable achukui simu yangu.
This unstoppable ni mwanamke ama mwanamume? Wewe uliongea na yeye.
Ni mwanamke, ni mwanamke.
Ndio anaitwa Karen.
Hebu nimwangalie kwa ninio kwa
Ai.
Yes, hiyo namba umenipatia ni ya Karen.
pesa.
King Master.
Hiyo ina
07 0793 458288.
82, yeah, hiyo ndio ya Karen.
Yes. Huyo ndo Unstoppable.
Anajiita Karen.
Sasa maybe Karen ndo jina yake ya ninio, cause kwa TikTok anajiita Unstoppable.
Presida uko hapo?
I'm here.
You are there. Hebu angalia hizo screenshots zenye alikutumia, kuna hiyo namba ya huyo huyo mwenye alimunini alimtafutia.
Hata ndio hii Eva, ukitaka nikutumie na kutumia.
Onyesha hizo screenshot tena, unapeana namba wrong. Nimeambiwa anapeana namba sio yenye screenshot yenye alionyesha ya kwanza, ilikuwa ya ile 07 0737.
Haya, Eva, Eva, Eva ni WhatsApp.
Ah ah, ah ah, wewe ni
It's okay. Ni WhatsApp nikutumie. Sitaki nitumie mwingine Eva.
siwezi kukuWhatsApp.
Nataka kukutumia wewe.
Nimeambiwa yenye alionyesha ya kwanza kwanza ilikuwa ya 0737 ya hiyo namba atupee hiyo tupee tupigie.
Huyo ndio hii 0737 ni mwenye ananithreaten ambaye ni huyu Wendy.
Sasa wacha nikuonyeshe, nifungue kamera nikuonyeshe Wendy alitextiwa pia kwa na hiyo namba same ndio anafremiwa.
Mnasikia guys?
Let me show you
Ehe,
Thank you.
because this is a joke.
0737 ni mwenye ananithreaten ambaye mimi najua ni Wendy. Mnanisikia?
Aya, acha nikuonyeshe pia mimi.
Yeah.
Let me show you.
weke kwa big screen.
Let me show you bana. Aya, huyo ngoja ngoja ngoja. Huyo 0737 mwenye anakuthreaten, si ni hii namba?
Na ndio Wendy kwa kwangu mimi ndio Wendy.
Si ngoja relax, si ni hii namba ama siyo namba?
Wendy has nothing to do with this issue, Favored.
Lakini mbona anakataa kutoa namba
Nyako, nilikuwa nataka
Isn't this number?
yake?
kuulizaje
Wendy
Mbona
Nyako,
has nothing to do with this
hii
mbona huyu
story.
namba hizi ni picha, hii ni chat
msichana we favored by God, mbona hutaki
Hebu
ya Wendy.
kutoa hiyo namba ya huyo mtu aliyekupatia namba ya UK? Kwa nini unamkava huyo mtu sana? Ama hiyo namba ya UK?
Sijamkaza, koma wewe, koma wewe, namba ndio hii hapa.
Naam,
Ngoja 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 kidogo.
Koma wewe.
Hii namba yenye ilikutext, this is Wendy's chat. Ona vile alitext Wendy. Huyo mwenye anakuthreaten alitext Wendy.
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Ona alimtext. Sasa atakuwaje anakuthreaten na bado ana text Wendy? It's not, it's different. These are different people.
Hapana, hapana. Huyu mwenye ako hapo hivyo, namba yake ndio hii, alikuwa anaongea na Wendy, ndio hii 0793. Ndio alikuwa anaongea na Wendy.
Wachana na 0793. The person who was threatening you, si ni huyu 0737? Si ni huyu?
Eh, ndio huyo, na sisi tunataka mwenye alikupea namba yake.
75 82 36. Yes.
Angalia Favored, sisi tunataka mwenye alikupatia namba ya UK, ndo tunataka namba yake.
Mbona unapeana namba ingine? Tunataka namba ya DCI.
Ndio nimewapa koma wewe, nikutumia kwa WhatsApp.
Achana na huyu wa threatened, huyu wa threatened weka kando, tupatie namba ya yule aliyekupatia namba ya UK, huyo ndo tunamtaka.
Nasema ni huyu unstoppable.
Na
Unstoppable. Ni huyu Unstoppable.
Huyu Karen.
kwa hivyo huyo sijui Startable ndo alikupatia namba ya UK.
But
Yes.
Yeye una hakika ndo alikupatia?
Si ndo hii hapa mami, si ndo hii hapa, ndo hii hapa, hata chat ndo hizi, hata akiniambia wacheni guys, ndo hii hapa, imeanza hapa. Imeanza hapa. Unaona, ndo hiyo imeanza na namba.
Hemu mwekene kwa big screen.
Wekeni kwa big screen.
Hebu mniweke big screen guys. Wacheni niweke ekeni big screen. Aya, John wenye wanasema guys, ni vile hii story kuna wenye wameingilia katikati. Huyo John ukiangalia kwa Truecaller inaleta John, but tulipoongea na yeye ni msichana. Sawa. But kwa Truecaller inaleta John na hiyo namba haiendi through kama ni ya Kenya. Wacheni nifanye hivi muone guys.
Alisema Kiridoret wewe. Tunazunguka mahali pote pote. Acha ni mute.
Aya, sawa. Ndo hii hapa guys, ndo hii. Ndo huyu hapa yesterday.
Ndio hii hapo inaanza yesterday. Namba ndio hii ya Unstoppable, ndio hii iko hapo juu. Hata imeandikwa Unstoppable mkiangalia hapo. Sijui kama mnaona. Ndio hiyo. Sawa.
Nimepiga, kwani yako haingii?
Aya. Imekuwa ikiingia sahii na ashiki, ndio hiyo guys. Umeona Unstoppable? Haya, twende polepole. Akanitumia namba hivyo. Sasa hiyo nilikuwa nauliza guys, nani anajua huyu msichana? Akaniambia amepata namba yake ya UK. Wacha niweke voice call. Nini message, msikie vile nilisema.
Sema atachinja Trevor na si kitambo, ni very soon. Ikichelewa sana ni hii mwaka. Unaona, amesema atafanya vyovyote achinje Trevor na amenitumia na picha ya Trevor pia. So usimwambie hivyo, kama utampata ni yeye, mwambie akuje kwa live yangu. Na ujue ni cop, unajua venye unaweza fanya, but amesema lazima ataua Trevor hii mwaka. Trevor atalala kaburini, ataua. Sasa mimi sijui nimemkosea nini, wacha nikutumia hata hiyo picha venye alianza, simjui. Sasa wakati nimeanza kumwongelesha ongelesha, ndo akaanza kunitumia picha yake view once. Alipokuwa akinitumia view once, mimi nikachukua simu nyingine nikakuwa naipiga naipiga. Unajua view once huwezi ni record, huwezi fanya nini. Sasa alikuwa anajua some track na hiyo namba haipatikani Kenya. Nimetoka kwa DCI, wamemtafuta wampati. Sasa leo ni Idi, walikuwa wanasema Monday ndo watajaribu kutrack ile device yake sasa Monday. Sasa ile kitu yenye nakwambia na singe post hapa hivi kama bado sijapata mtu mwenye anamjua, tujue ako nchi gani, hata kama ni hiyo Germany, hata kama ni wapi, atarudishwa hapa. Unaona, ndo nilikuwa nimepost kwa social media, maybe kuna mtu anamjua anisaidie tuweze kumpata, nijue ni nini nimemkosea mpaka anataka kuchinja mtoto wangu. Na hiyo threatening mtoto, hiyo ni crime ingine tofauti. Mtoto wangu amemkosea nini? Mtoto wa miaka 4. Sasa hii Trevor hata halali, Trevor ameshtuka. Unaona, mi mwenyewe hata sijalala toka jana. So wacha nikutumie na usiseme kwanza. Wewe tu kuja kwa TikTok useme wewe ni askari na kitu kama hii huwezi ukaiongea hapa, na ujiintroduce uambie watu wewe ni askari. Yeah. So wacha nikutumie because I trust you, nani Unstoppable.
Sasa huyo Unstoppable atutumie screenshot yake na Wendy
Haya. Haya, ngoja, ndio hiyo sasa.
Ngoja kidogo.
basi, kama ina exist.
Nikamtumia sasa, nikamtumia hivyo.
Hi guys.
Simsikize guys, msikize ndo hivyo.
Chumba. Favors, wache watu wengine waongee kwanza.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo,
Yeah.
Haya, sawa.
ngoja.
Sawa.
First of all, Nyako mambo.
Poa.
Kitu ya kwanza like Favored, if you really knew mtoto wako amekuwa threatened, umepatiwa hizo namba zote. First of all, vile umesema ulitake legal actions. Ungeenda mbele uachie hizo mambo zote DCI. Saizi you're not sure if really this is the same person mwenye alikuwa na threaten. Umeexpose mtu mwenye ako very innocent. Mkabs is my friend. I've known this girl since high school. Okay? Huyu ni mtu mwenye hata haezi huwa mende. By the way, haezi huwa hata mende. So first of all, hizi vitu zenye unafanya, if you really wanted mtoto wako kusaidika, juu mtu anakuthreatenia mtoto, why didn't you just stick on legal action? Mbona ulikuja kuanza kumwanika kwa TikTok and yet you're not, wait, wait, wait. And yet you're not really sure if really this person ndiye amefanya vitu kama hizo. First of all, hiyo ni defamation kwake. You understand? And then the second thing is mwenye alikwambia hizo maneno zote alikupatia evidence ya kwamba mwenye alikwambia hizo maneno zote, si ulikuwa una text naye akikuthreaten? Mbona mkupeleka hizo nini? Kuna vitu mob sana za security wanaweza angalia, wanaweza jua who the person is, na kila mtu atajua penye yako, kila kitu, informations are there, numbers zinakuanga na majina, ziko attached to IDs and everything, unajua. So literally huyu msichana mwenye umemwanika pale kwa hiyo TikTok yako, first of all you have to go and delete those pictures or videos and the phone number, because this person is going through a lot. She's being attacked for things that she doesn't even understand or know. And the second thing is, if you're really taking legal action and you know that she is the one that did that, then continue with the legal action and leave this girl alone. Kama atapatikana ni yeye alikuwa anafanya hizo vitu, well and good. Kama atapatikana, just know both of you, wewe na mwenye mlianzisha hizo vitu pia, nyi pia mtahave kuface the legal actions. Thank you.
Na mi nikimaliza, something is not adding up. So Favor, work on those things tafadhali. That's it, because no case there.
Alafu nauliza, ngoja, kuna hiyo audio yake alikuwa anacheza, anasema wewe ujifanye wewe ni polisi. Kwa nini yeye ajifanye ni polisi?
Kwa hiyo audio zako ulikuwa unamwambia njoo ujifanye kwamba we ni polisi. Kwa nini ajifanye ni polisi? Juu mnajua kuna mambo ambayo hayaeleweki.
Guys, mimi nimekwama hapa, hebu unmute Favored. Tu, mimi hapa niko tu na namba mbili. Niko na namba mwenye huyu Unstoppable na namba ya UK. Na where is the other number mwenye ulikuwa una chat na yeye? Hii namba mwenye
Imepigwa sahi akashika simu huyo 0737 ameshika simu ni mama. Pandisheni Remi amempigia sahi.
Ya hiyo namba, hebu nipatie hiyo namba mwenye juu ulikuwa ile namba alikutumia ile picha ya mtoto yako.
Ndo hii
Hiyo namba hebu tupatie hiyo namba kwa sababu
0737 ndo hii namba 0737 758 253 0737 758 25.
ya
Piga hata sahi atashika, ni mama.
Na kitu ingine tunafaa kuuliza Favor. One thing.
235 mwisho.
Unmute ama mimi ndio sikusikii.
Nasema pandisheni Enigma ambaye ni unstoppable, mumpandishe. Ako hapa amefika. Enigma amefika. Presida, pandisha Enigma mwenye ulikuwa unataka akuje.
Na sahii umekuwa mpole Favored.
Mwambie comment.
Sikuwa mpole.
We Favored.
Koma wewe,
Ngoja, ngoja
Mwambie
koma wewe.
Favored, ngoja we Favored.
Please.
Mbona unadanganyana? Hiyo namba mbona unadanganyana? Kwani unadanganyana?
Nimesemaje?
Hadi ka ukomboka, mbona unadanganyana? Hiyo namba nimepiga na ni ya mama, unasema umeblokiwa.
Nimedanganya wapi?
Why you lying to people? Why you framing Wendy?
Enigma ako hapa, si ako hapa, mumpandishe.
Nyamaza, why you framing Wendy? We ni nani wewe?
I'm not.
You're framing her.
Guys, pandisheni Enigma.
Hadi kama ni mboka, mboka yako imeexpire bro. Unanikaje Wendy?
Ni sawa tu.
We ni nani wewe? Mboka yako imeharibika bana.
Pandisheni Enigma.
Hebu mwambie comment hapo chini
Ni sawa, pandisheni Enigma.
We koma wewe Favored.
umpandishe. Mwambie comment.
Koma kabisa.
Enigma comment, ana comment.
Hatumuoni. Yeah,
Ako hapo,
Hiyo si akaunti
ama atume
amefika.
yake, hiyo ni pseudo,
flower.
Ako hapo hata anaandika.
hiyo ni pseudo. Why you lying to people? Hiyo ni pseudo.
Ni sawa, wacha apande hata kama ni pseudo, wacha apande.
Hiyo ni pseudo. Why you lying to people? Mboka yako ishaharibika hivyo.
Ona, pandisheni Enigma.
Unatukasi wewe uongo. Mimi nimepiga hiyo namba sasa hivi hujablokiwa.
Pandisheni
Why you lying to people?
Acha comment.
Acha ujinga, wacha ujinga bana. Na tunakushika we ni mkora wewe.
Enigma, hebu tuma flower hapo juu.
Fanya vibaya you Favored.
Mkora wewe.
Alafu anapiga simu, anatuma audio huko, anaambia huyo mtu jifanye we ni polisi.
Anatudanganya. Anajitumia alafu anaweka simu flight mode.
Kwa nini ulikuwa unamwambia huyo mtu ajifanye ni polisi kama wewe unataka right yako ya mtoto wako anauliwa?
We kwenda wewe, mboka yako kuisha. We mkora wewe.
Mbona useme ujifanye ni polisi and you need your right?
Unajitukana kwa nini?
Why?
Wewe ni muongo.
Kwa nini useme hivyo? Ati jifanye we ni polisi.
Ona,
Nyinyi ndio wale ambao mnapenda watu wateseke huku Kenya na connection zenu za matakataka.
Polisi nini? Unajifanya unajitumia VN. Kwani si ni wazimu, si ni wajinga? Alafu unaweka simu flight mode. Mjinga wewe.
Ati jifanye we ni polisi. Kwa nini ajifanye ni polisi na wewe unataka right ya mtoto wako?
Kwenda unatupima kama nani? Hatuko hapa kwa mboka yako, mboka yako ishaharibika.
Wacha nikwambie Favored, ule ambaye anakufanya hivyo ni mtu ambaye mnapiga umalaya nyote huko mkitafuta wazungu, ndo anakuthreaten hivyo.
Unajiombea mtoto akufe pia wewe.
Labda ulimpokonya mtu wake ama mlipokonya na wazungu, lakini si udemu wa watu. Ni mtu wako huko mmepokonya na wazungu, malaya huko mkipigania wazungu, ndo anakufanyia hizi zote, lakini si huyu mtu msichana wa watu. Uache ujinga, sasa umekuwa mdogo kama Piriton.
Grow up Favored, grow up. Na hizo machezo.
Wewe kuwa mtu mzima for once na miwani yako tafikiri ni mbuzi wa kitabuni. Guo kunilundu meru bye.
Huyu amepiga
Sense guys.
Kwenda unatupima mboka yako imeisha hivyo.
simu tu tukisikia. Huyu amepiga simu tu vizuri sana tukisikia.
Shindwe, huyu ametumwa huyu. Mboka yako imeisha.
Amepiga simu.
Oye, tumeharibu mboka.
Sasa niwaambie wenye mmefika saa hii.
Kwenda.
Ya? Mwenye amefika saa hii, huyu amepiga simu tukisikia akipigia huyo dem mwenye alimpea namba.
Unajitext kwa nini? OB namba inasoma last year hadi haina stamp. Mimi ni karau mimi mwenyewe haina stamp hiyo OB.
Ngoja Gerald, ngoja.
Acha kunipima wewe. Shindwe. Unakuja kuharibia watu wengine majina hapa. Na utoe hiyo jina ya Wendy hapo kwa nini yako.
Presida, pandisha Enigma. Pandisha Enigma please.
Ah, mbona mpandishe? Wewe acha kutupanga wewe.
Sasa mnamtaka akifika tena mtaki apande.
Unaita mabeshte wako kuja kusa. Nyamaza, con woman.
Mbona Enigma atumi hata flower tumpandishe ama comment?
Kwenda.
Hayuko kwa guest.
Shindwe wewe. Mimi sikuogopi.
Hayuko kwa guest. Mimi ile time yenye alipiga simu vizuri sana tumesikia kila kitu, alafu anaruka mara moja.
Unasikia nasikia kukupiga wewe.
Mimi hapo ndio tulimalizana na yeye.
Confession, confession, confession. Leo tumekushika. Mkora wewe.
Toa.
Post ya rafiki yangu.
Hebu toa hizo post za huyo mwanamke. Kama hatatoa hizo post, muende mripotie account.
Ujaribu kidogo ufanye anything stupid to Wendy. Walai bilai tunaangusha akaunti yako.
Atoe hizo post za huyo msichana ama hiyo account itaenda.
Anything stupid ufanye kwa akaunti ya Wendy, tunaangusha akaunti yako.
Ai,
Kwani ni kesho?
Na mbona umekataa kutoa namba yangu waki kwa simu yako? Mbotu tu wanashinda kunicheck, si utoe surely.
Kwani uko na uchungu na Wendy?
hebu mtoe.
Uko na uchungu.
Guys, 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 simpandishe Enigma.
Unasikia uchungu.
Si mnataka Enigma akuje, mbona
Enigma hayuko,
Hatumpandishi juu unasikia uchungu.
mmeleta watu wako mpandisha?
hayuko kwa guest,
Hayuko kwa guest.
Wewe hayuko kwa guest.
hayuko kwa guest, hayuko kwa guest.
Wewe tutakumaliza.
Unadanganya nani? Hayuko kwa guest, hata commenting hapa.
Ako hapa kwa comment section anasema mumpandishe.
Mumemuona kwa comment, watu wa comment, mmeona Enigma akicomment?
Tumpandishe nini? Obi mbona inasoma last year December.
Hebu comment sahi, hebu comment sahi nimuone.
Kwani si ni wajinga? Tuko mwezi wa March, hatuko juzi. Unasema story ya 19th, 19th.
Enigma comment
Eh,
Enigma atume Rose basi apande atuambie alitoa wapi namba.
tafadhali.
Guys, hii OB, mbona mnadanganya nyinyi guys?
wewe Favored, iko wapi stamp?
Mbona mnadanganya? Hii OB inasema ni last year.
Nimekuuliza iko wapi stamp? Wapi stamp?
Hayuko,
Nionyeshe stamp iko wapi stamp? Flip kama.
haina stamp, haina,
Enigma apande.
hayuko, anadanganya, hayuko kwa guest.
Mmeharibia msichana mpole. Wendy hata ongeangi, mmemharibia jina.
Imagine umechukua tu namba ya mtu ukaeka tu hapo.
She doesn't talk.
Ha? Hiyo ni namba mlichukua random tu mkaeka tu hapo.
Ni sawa guys, nitaenda kwa UK Embassy then tutajua tu. Nitaenda kwa UK
Hakuna kitu UK embassy
Unaenda embassy
Embassy.
itafanya, itakugeukia.
hata OB peke yake hauna.
Kwa sababu wewe ndo
Itakugeukia.
Peke yake hauna.
umenidefame, umepost information zangu. Ni illegal huku kupost information za watu.
Wacha
Hivyo sasa
Yeah,
nikwambie Favored, there is something here you don't know.
embassy itakusaidia aje?
You know this girl can sue you for defamation.
Yes.
We are just trying to put things together.
itakugeuka.
Wewe wacha na maneno mingi, ulisa report hii maneno kwa polisi, polisi hawakukuambia enda upost nini ya huyu mama ya huyu msichana. Enda utoe hizo details zake because anaweza kukustaki. Onyalo donjoni, anyisi gi dhowa, onyalo donjoni gadieri, mamaki.
Hata hiyo nini, hata hiyo message ametuonyesha saa hii, naona hiyo message ametuonyesha saa hii wakiongelesha huyo mwanamke, amemwambia polisi hawatanipea chochote, hawatamsaidia.
Kuweka hizo details zake hivyo online is not allowed.
Sasa huyu yeye ndiye alikuwa better than the police, ndiye amekuja kukupea information.
Either hii kitu iko two ways hii. Either unaona Favored, either you know what you are doing to this lady ama you don't know and somebody is trying akufanyie mabaya na anatumia
Huyu msichana.
contact za huyu msichana.
Yes.
So what you do, hata wewe kama uko na akili umesaona, if you are real, enda utoe hiyo post, toa hizo vitu,
Sahii hata angesa apologize kitambo aseme I'm
Mam Charlotte, Mam
toa
sorry ilikuwa hivi na hivi, but amekwamilia tu hapo, eh?
Charlotte is too late. Mam Charlotte is too late kutoa. Wendy, sue huyu mwanamke, msue vizuri juu hata mumesikia nyie kwenda mkusikia akisema jifanya we ni polisi, jifanya we ni polisi, eh? Hamkusikia? Asitoe hiyo posti. Wendy, just sue this woman, msue vizuri, viproper vifraction, ndio kesho na kesho kutwa hata kuja achikuchezea watu hizi dili zake za matakataka. Huwezi kuwa msichana watu anakuambia si mimi, umekazana ni wewe unataka kununulia mtoto, ni wewe unataka kununulia mtoto, na ni mtu tu ambaye mko naye kwenye ground mnapigania mzungu, eh? Labda anakuona wewe unaendelea vizuri, ama ulimpokonya mtu wake, sasa ndo anaona sasa wacha kucheza hizi games.
Amesema ni wazungu wanapigania.
Lakini sasa wewe umekazana tu na mtoto wa watu, mtoto wa watu. Na Nyako alikwambia mapema, akakwambia no, this lady she's innocent, hukumsikiza. This lady is innocent. Angalia vile sasa hivi vile umekuwa mpole na vile ulikuwa uko mkali.
Guys, nimewasikia, nimewasikia, nimewasikia guys, nimewasikia, nimetoa hizo posts, nimetoa, but bado kuna mtu ambaye anataka na niko na evidence, ni vile hamtaki kunisikiza niwaelezee.
Kwanza umenitusi nikiingia hapa, umenitusi sana.
Nimetoa saizi Wendy, nimetoa, but naomba munisikize ama niende nijifungulie live yangu nijiexplain kwa platform yangu cause nyinyi hamtaki kunipatia nafasi.
Okay, kabla hujaenda, ngoja kidogo, ngoja. Umetoa posti, thank you so much. Apologize to this lady.
Yes.
Apologize vile vile umemharibia jina, muapologizie hapa hapa. What you did is not good because you don't have enough evidence.
Hapo kwa kuapologize, sita apologize kwa sababu chat zangu na huyu dem ziko very clear, ziko very clear mpaka
Na
Na the
akinitumia
si mimi, si
chat moment moment
video, mpaka
nimekwambia si mimi.
guys, ebu moment, ona ona chat Favored, chat iko tofauti na namba ya huyu.
akinitumia picha zake ziko very clear, ziko very clear hapo kwa kuapologize. Yeah. Yes. Yes.
Chat sio hata picha ya huyu.
Yes, ma'am.
So how can you prove mwenye ulikuwa na chat na yeye ndio huyu?
Ona. Mam Charlotte. Yes.
Yeah.
Thank you. Naweza kukuambia Mam Charlotte sasa vile ilikuwa. Kama mtanialau, but kama mtatuma watu wawendi kuja kunitukana nitaenda kunifungue kwangu.
Ukweli unakuwa threatened. Hapana, tuna ukweli. The thing is what people maybe not don't understand. Yes, you are being threatened. Hatujakataa, and it's wrong mtu threaten mtoto wako, and I'm so sorry for that, okay?
Yes.
But but it's not this Wendy that is threatening you.
Thank you. Thank you. Aya, Unstoppable amekuwa hapa, mmekataa kumpandisha. Maybe nifungue live yangu akuje huko kwangu.
Hapana, apandia hapa.
Si basi mumpandishe, mmekataa.
Hayuko.
Hayuko, ile ni sudo.
Ako hapa anajiita Enigma, hata
Amwambia basi
Ah, ah, hiyo ni
kama ni pseudo
ya comment.
mtu amefungua tu akaunti anajitevu, lakini si yule mwenyewe we nani.
ndo nakwambia ni mwenyewe.
Exactly.
Hata namba yake ukipiga, hata ukiangalia kwa WhatsApp, hata ukituma kwa M-Pesa utapata ni yeye. So ni yeye.
Ndo hujaelewa kwamba ni mtu tu amejiita hilo jina hapa, ni mtu tu
Si apande basi akuje aseme namba alitoa wapi.
Ati
amejiita, kama vile mtu anaweza chukua hii jina lako la Favored by Jesus akajiita, alafu watu wakaanza kusema pandisha Favored by
Aje apande, mwambie arudi. Ehe.
sasa
Jesus.
Okay, wacha akuje, mwambie arudi, akuje apandishwe aseme basi namba ya huyu dem huyu alitoa wapi.
ni yeye, ni yeye, ni yeye. Yes,
Hivyo tu.
sawa sawa.
Hebu ngoja nimuulize Wendy, ama ushai kuchati na huyo mtu Wendy,
Mtu mgani huyo?
huyo ambaye anaambiwa sijui ni Enigma sijui
Mimi niko na evidence zote guys, siwezi kuja hapa. Mimi si mtu wa
Sina
Ngoja Favor, ngoja.
madrama na hizi mashosho. Hivyo. Kama ingegusa mtoto wangu singekuwa hapa guys.
Edward, ngoja ngoja, relax relax.
Na mimi the reason why nimesema nata
Swali si yako, inaenda kwa Wendy. Swali yako inakuja, relax. Bedmos. Aya, Wendy, jibu swali.
Huyo namba yenye mnasema ni huyo namba mwenye ana claim ati ni mimi ndo nilimchat ama? Hiyo ndo namba mnauliza?
Ah, yule ambaye amepeana namba yako ya UK, labda
yeah.
Huyo hata simjui.
mshawahi kuwa kwa chatting, umjui?
Sijui huyo ni nani.
Enigma panda, Enigma panda,
Okay,
Mi najua kenye inaweza kuwa imefanyika ni vile unaweza post picha ya mtu, mtu aseme oh, huyu namjua, namba yake ndio hii.
Aya, mwambie andike nini? Andike comment nimweke.
Enigma panda. Mi ku apologize nao sita apologize mpaka mtoto wangu nijue mwenye amemua, kwa sababu mi niko very sure, niko very sure mwenye nimechat na yeye ni huyu, na akanitumia V1, akanitumia nikipiga picha nikipiga picha mpaka nikampata.
Ni nani hapa kwa comment section? Mwambie andike comment section nimweke. Aya, hebu tuambie ni nani nimweke.
Hiyo nao niko nao.
Tuambie ndio huyu.
Enigma tuma request.
Haya, okay.
Ndio huyo.
We, mambo ni mwecheche yako voice.
Hapa si pali pa kumute, ongea.
Siwezi fika na nikaanza kuongea humble tu hivyo kindly.
Aya, karibu Enigma, karibu sana. Tulikuwa tunakutafuta na hatutaenda kwa stori nyingi, tunataka tu tujue namba ya Wendy. Wewe ndo ulimpatia nani? Ulimpatia Favored.
Okay. Sasa iko hivi, this is my backup account and before hata nifike kwa namba nilipeana ama nini, yes nilipeana, but let me start mahali ilianzia. Nimekuwa hapa kwa guest kuanzia kitambo sana, nimecomment but ni venye hamkuwa mnaniona.
Aya, shikilieni hii live, mi naenda mahali kidogo, sawa?
Okay, ni sawa.
Ya, nitamute.
Sasa jana around saa 4 usiku kuna WhatsApp group niko
Will you mind opening the camera for us tuone ni nani tu
sina followers, sina followers mama, sina followers.
uko na followers wangapi?
Guys, follow lady mbio mbio afungue kamera, tunataka kukuona. Tukuaji, tuko wengi 7000.
Mwache aongee, si mmetaka aongee guys. Hii ni backup bado alikuja nayo.
Nitaongea hivi, nitaongea hivi kwanza. Mambo ya kamera achaneni nayo kindly.
Favor, nyamaza, tuko na mwenyewe sasa, tukutaki sahi. Pull up, shut up.
Haya. So kuna live, kuna mtu alishare live ya huyu Favored jana kwa group fulani ya WhatsApp niko. Ikaandikwa hapo it's a matter of life and death. Nikaingia kwa hiyo WhatsApp, kwa hiyo inaitwaje, kwa hiyo group nikaona live ya Favored imekuwa shared hapo. Sasa mimi nikajiuliza life and death kwani ni nini? Na huyu Favored namjua. Nikaenda nikajoin hiyo live. Na watu wenye mlikuwa jana kwa hiyo live akina Diamond, Diamond na kukumbuka ulikuwa jana kwa hiyo live ya Favored. Nikaingia hiyo live ya Favored. Favored alikuwa anasema kuna kitu imehappen, na nikikuja kwa hiyo live kulikuwa na Sandra mmoja wa I think ako Germany.
Favored akasema kuna kitu imehappen but hasemi ni nini. Comment section wakashindia wakisema aseme shida ni nini. Akasema endeni kwa videos zangu, the latest yenye nimepost kuna namba nimeweka hapo 0737. Akasema ni namba ya Airtel, pigieni huyu dem mpaka apatikane, ndio mimi nitaongea niseme shida ni nini. Favored, ni ukweli ama ni uongo?
Endelea, tumia hata sijui niseme nini. At least umekuja.
Hapana, usiseme ujue ni nini, ni ukweli ama ni uongo mpaka hapo.
Ni ukweli, ni ukweli.
Penye nadanganya tu useme nadanganya.
Hata comment section wanajua ni ukweli, ni ukweli.
Aya, sawa.
Hata comment section wanajua ni ukweli, ni vile wamenyamaza tu.
So watu walikuwa wanafikiria maybe this number 0737, maybe something bad has happened to her. Wewe ulisema unaona ako either Gulf ama ako Germany, si ndio?
Yeah, yeah, true.
Sasa ukaambia watu kila mtu aende apige hiyo namba, kila mtu aende apige hiyo namba. Mi nikasema hapana, let me do what?
Yes,
Let me try calling. Nika call number like normal call, haikuenda through. Ikasema iko mteja.
yes.
Favored ukasema hii namba haingii normal call, pigeni kwa WhatsApp.
Haiendi. Thank you, thank you.
Nikaenda kwa WhatsApp.